Tunasema kuvunja viti vya enzi, kuvunja viti vya enzi vilivyokamata maisha yako, kuvunja viti vya enzi vya ulimwengu wa giza vilivyokamata maisha yako. Tulisema kwamba siku zote kiti, aliyekalia kiti ana mamlaka. Tunaposema kuvunja viti vya enzi, tunasema mtu huyu amepewa uongozi. Kuna namna nyingi ya viti vya enzi kwenye familia, kwenye taifa, kwenye sekta mbalimbali kuna viti vya enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa, kwa nini tunasema hivyo? Kwa tunasema lazima tuvunje viti vya enzi ambavyo vimekalia maisha ya kwako. Kuna mtu leo anatembea kwenye maisha yako amekalia kiti chako kwenye nafasi ya kazi unayofanya. Inawezekana umeajiriwa kwenye eneo fulani, kuna watu wamekalia nafasi yako. Yaani kwa lugha nyingine, wanatembea na baraka zako, anatembea na nyota yako. Hata kikuona unavuka, hata kikuona unabarikiwa. Sasa zile roho zinakuwa zimesimama. Kwa hiyo tunasema kwa nini tunavunja viti vya enzi? Ukiangalia katika Agano la Kale kuna watu walikalia viti vya enzi wakatumia vibaya kabisa viti vyao vya enzi, lakini mwisho wa siku walianguka kwenye anguko ambalo ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna viti vya enzi vya kifamilia. Jambo la kwanza, kuna viti vya enzi vya madhabahu ya kifamilia, na hivi vimetesa watu wengi sana. Sasa kwa nini niseme hivyo? Inawezekana kwenye familia kuna roho za uchifu au kuna wazee wa ukoo, hao ndio wamekalia viti vya nini? Vya enzi. Hamwezi kufanya jambo bila kuongea na yeye. Haimaanishi kwamba kukaa na wazee ni vibaya. Nasema hivi, inategemeana na mamlaka walio nayo. Je, mamlaka hii itakufaa? Kukalia kiti ni mamlaka. Kukalia kiti ni kusema kwamba nenda ukatekeleze kile ambacho nimekutuma na ukifanye kwa wakati. Usipoenda lazima nitakupa adhabu. So nimekalia kiti, mimi ndio bosi wako, mimi ndio kiongozi wako, lazima utii na lazima ukubali tu, hata kama upendi, lazima ukubali tu, maana kiti chako kimekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekalia viti vyako vya enzi. Kwa nini tunasema kwamba sizungumzi kiti kilichokalia sahihi hapo, nazungumza mamlaka na madaraka ambayo yamkini kuna vitu vyako vimekaliwa na mtu mwingine. Lazima huyo mwenye kiti aliyokalia kiti mpaka aseme ndio uvuke. Kama hajasema hutakaa uvuke. Sasa angalia kwenye koo zetu huko, kuna wazee wa ukoo wanatumia viti vyao vibaya, na sasa wanatumia katika ulimwengu wa roho wa giza. Jambo likitaka kufanyika lazima twende kwa wazee, waende wakakae nao na waongee hivi hivi. Lazima ifanyike ibada ya madhabahu. Hapo ndio shida. Kwenye hicho kiti lazima ifanyike nini? Ibada ya madhabahu ya kuchinja. Eti wanawaalika, wanawainvite wale wazee waliokufa kana kwamba wapo hai wakati walishakuwa mifupa kaburini. Biblia inasema usitake kujua habari za watu waliola mauti wala kujua kumbukumbu zao. Kwa nini wanasema tuwachinjie wazee ili kusudi waseme? Kumbe wana invite mapepo, wanaalika mapepo yanaambatanishwa na ile familia. Unajua tumekuwa na mikosi, tumekuja hapa mtufanyie matambiko, mtufanyie na ibada. Wanaambia mtafuteni mzee wa ukoo ndiye anayejua haya mambo. Na bahati mbaya yule amebeba spiritual, ana maroho. Sasa wanaambatanishwa na watoto, wanaambatanishwa na zile madhabahu, wanaunganishwa katika hizo madhabahu. Mwisho wa siku wanafungwa katika viti vya enzi vya ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo mpaka madhabahu ya ukoo iseme ndio ufanikiwe, sababu tayari kuna kitu kinachokuwa appoint kwamba kinakuongoza pita hivi. Kwa hiyo naweka introduction kabla neno.
Ili ujue tunakotaka kuzungumza nini. Natengeneza introduction ujue kwamba tunakoelekea ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma katika kitabu cha Yohana ile sura 19 na ile mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Yohana sura ya 19 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 17, neno la Mungu linasema hivi: basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu. Sikia, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. 14. Na ilikuwa ni maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. 15. Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa kuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. 16 anasema, basi ndipo walipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. 17. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia namna ambavyo Pilato amekalia kiti vibaya. Pilato ametumia kiti vibaya. Wanapeleka waliyekalia kiti, mwenye authority, mwenye mamlaka. Lakini tunaona namna ambavyo Pilato anazungumza maneno mazito. Tena anasalifu, anasema, mnataka nifungue mfalme wenu? Yaani kama kumkebei hivi, kama kumkebei Yesu Kristo. Anasema kwamba ilikuwa ni maandalio ya Pasaka. So Biblia inasema kwamba akachukua kiti chake, yaani anasema alitoka kule alikotoka akakalia kiti, maana kiti kina mamlaka, kiti kina final say. Kakalia kile kiti, na wale wa makuhani wakasimama na watu waliokuwa wakipiga kelele wakasema, sisi hatutambui kama mfalme huyu, ila tutamtambua nani? Kaisaria. Hatutambui mfalme kama huyu. Lakini hawakujua Yesu alikuwa ni mfalme wa amani. Hawakujua Yesu ndiye alikuwa amekalia kiti na enzi na mamlaka ya hatima ya maisha ya kwao. Biblia inasema Pilato akaamua akasema kwamba akasema akaketi kwenye kiti cha hukumu. Mara ngapi kuna watu wameketi kwenye kiti cha hukumu, wamehukumu maisha yako, wamehukumu maisha yako. Kila unalolifanya limehukumiwa, hata kama ni zuri linahukumiwa tu. Wanasema mabaya juu ya maisha ya kwako. Lakini kwa nini neno la Mungu linasema kwamba kuna watu wamekalia viti vyao vibaya, yaani wamekalia nafasi walizopewa, wanawatesa wengine kwa sababu yeye ni boss kwenye hiyo ofisi. Anawatesa wengine kwa sababu ya cheo alicho nacho, lakini hajui kwamba hicho cheo ni dhamana. Maana kiti kuna wakati huwa kinatoka. Waulize wafalme waliopita, kuna wakati walikalia viti, tena wengine walikalia viti kwa anafika mwisho anaanzisha vita ili kwamba aendelee kukalia nini viti. Atafanya kila figisu ili kwamba aendelee kukalia kiti. Yatatokea machafuko mara kwenye mataifa mengine huko watu hawaondoki kwa amani kwenye uongozi. Lazima wanafanya utaratibu fulani kwenye mataifa ya kwao, wanasababisha vita kwenye nchi zao, watu wanamwaga damu, watu wanapigana, tena silaha nzito nzito zinatumika ili mradi kwamba yeye aendelee kukalia nini kiti. Anapokalia kiti na maana kwamba anataka kutawala, sio kwamba hana fedha. Fedha nazo, heshima ameipata, utawala wake umefika mwisho kwa katiba ya eneo la nchi yao au utaratibu wa nchi yao. Lakini anachofanya anatengeneza zile groups, anazibadilisha au anafanya michakato mingine ili kwamba aendelee kukalia nini kiti, aendelee kuwakamata watu wengine, kwa sababu amezoea kukalia kiti. Kwa hiyo sasa hayuko tayari kukalia, kuachia nini kiti. Sasa angalia, Pilato amekalia kiti chake vibaya.
Anasema mchukueni, pelekeni fuvu la kichwa Golgotha. Biblia inasema Yesu akaubeba msalaba wake, akaondoka na msalaba, akatembea na msalaba, akaanguka na msalaba, ananyanyuka na msalaba, anaelekea Golgotha, huku akimpiga na mijeledi. Hakubeba msalaba tu mzito, walimpiga na mijeledi kwa sababu kiti kimesema. Kwenye maisha yako ni kiti gani kimesema? Leo hii unapita kwenye changamoto. Sasa kuna watu walisema mambo mazito kwenye familia. Walisema kwamba hutakaa ufanikiwe, na ulimwengu wa roho giza unafanya nini? Unadaka. Alafu kinaandikwa kwenye kumbukumbu ya ulimwengu wa roho giza. Alafu nashangaa mtu huyu anapita kwenye nyakati ngumu kwa sababu ya kiti ambacho kimesema kwenye maisha yake. Maana kuna viti vya aina nyingi nimesema. Jambo la kwanza, viti vya ukoo. Kwenye viti vya ukoo, madhabahu ya viti vya ukoo unapata kwa nini? Mizimu. Andika kama unaandika. Kwenye viti vya madhabahu unapata nini? Mizimu. Matambiko lazima yawepo. Mizimu, matambiko lazima yawepo. Madhabahu lazima yawepo. Sasa katika hizo madhabahu, katika hayo matambiko, lazima yupo anaosimamia hiyo shughuli nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Au kiti cha ukoo. Kuna eneo jingine, kiti cha kifamilia, kama family yako, kwa watoto wako, mume na watoto wako. Kwa hiyo kiti aliyokalia kiti kwenye familia ni nani? Baba. Sasa tulisema kama baba akikalia kiti vibaya, tuwe na uhakika watoto nao wataishi maisha ya kukalia viti vibaya. Kwa lugha nyingine, baba huyu hawajibiki kulea familia sawa sawa. Yeye kwa sababu kuna kiti ambacho kinamuongoza, yaani kuna madhabahu inaongoza maisha yake. Sasa sikia, hii madhabahu usije ukafikiria itaishia kwake. Hichi kiti hichi alichokikalia, kama ni mlevi, kama hajui kutunza familia, uwe na uhakika hicho kiti kitawakalia na watoto aliowazaa, kama hawajaingia kukoboa uzao. So ni kiti. Ulimwengu wa roho giza unaandika hivyo. Ndio maana Kutoka 25 anasema na wapatiliza anasema wanapatizwa wana baba zao, kizazi cha kwanza, cha tatu mpaka cha nne. Kwa ubatizo ule unatembea kizazi cha kwanza mpaka cha nne, miaka 400. Kusikia anafanya shida baba, tatizo linatokea kwa watoto pia baadaye, kwa sababu yeye anatazamwa kama lango, kama kiti, msemaji. Sasa wanaozaliwa inawezekana wakakompea zile tabia ambazo yamkini alikuwa nazo baba yao. Kwa lazima damu ya Yesu Kristo ipite. Wewe angalia viti vya namna hiyo. Kuna watu kwenye familia wameacha wake zao, wakifikisha watoto fulani wanaachana. Usije ukafikiria kwamba walipenda kuachana. Kinachosababisha ni nini? Kiti, mamlaka inayotoka huko kwenye ulimwengu wa roho nini? Wa giza. Sasa zile madhabahu zinasimama, na ukiangalia baba yao aliyekuacha, ukiangalia na mwingine aliyekuacha, wana watoto lakini waliwahi kuachana njiani. Maana madhabahu inasimama, maana madhabahu ile inawakamata, madhabahu ya kifamilia ambayo anayeongoza mzee. Wewe uliokombolewa na damu ya Yesu unapaswa kusimama na kusema kwamba ninapindua viti vyote vya enzi kwenye familia. Kama kuna magonjwa, kama kuna kansa, kama kuna presha, kama kuna kisukari, kama kuna masikini kwenye familia, yuko mtu mmoja atakayesimama aliyoitwa na Bwana. Iko damu ya Yesu Kristo inayotupigania na kutuongoza. Itavunja matambiko, itavunja mizimu, itavunja miko yote ya kikoo yao iliyosimama kwenye Malango ya kifamilia iko damu ya Yesu Kristo. Kutoka 12 kunasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yatakufa. Iko damu ya Yesu Kristo, damu ya kunyunyiza, iko damu ya Kalvari inapita. Usicheze na kiti. Unajitahidi sana lakini hakuna progress. Kiti kinakuzuia. Rudi kwenye nyumba za nyasi, hakuna kujenga, hakuna kununua kiwanja. Kinachosema ni nini? Kiti hakikubali ukajenga nyumba nzuri, kiti hakikubali ukabarikiwa, kiti hakikubali mambo yakawa mazuri, kiti hakikubali ukainuliwa, maana kimekamata maisha yako. Shalom, shalom kanisa. Wapendwa, nataka niseme kwamba kinachotesa watu ni kiti. Leo hii huvuka sababu ya viti vya enzi vya kifamilia. Inawezekana ungekuwa mtu mwingine leo ungekuwa waziri, kiti chako kilikaliwa. Nasema ukweli kabisa. Inawezekana leo ungepandishwa cheo kazini, lakini kiti chako kimekaliwa. Ukienda uko hard work, unafanya kazi kweli kweli, lakini hauonekani ukifanya kazi. Wengine wanapandishwa cheo, wewe ukipeleka upandishwe cheo, mkurugenzi anakuambia subiria kwanza, subiria kwanza, nafasi haijatoka. Lakini unasikia kuna watu wameondoka. Shida sio ya yule anayeajiri, sio shida ya yule anayepandisha cheo, shida sio kwamba taasisi inayoajiri, shida ni kiti cha kwenu hakitaki ufanikiwe. Usigombane na anayekuajiri, usigombane na aliyekuajiri. Shida ni madhabahu ya viti vya enzi vya kifamilia ulikotoka. Watu wengi wanapambana na mtu. Usipambane na roho iliyovaa mtu, pambana na kiti kinachosema ukipindwa kiti, utawala wote umefanya nini? Umekwisha. Mwombaji anayejua maana ya Yesu Kristo au anayejua siri ya uharibifu wa kuzimu wa shetani huwa pambani na mtu, anapambana na roho ambayo kiti kimesema awe na shida fulani au asifanikiwe kwenye jambo fulani. Kwa sasa ndio maana tunasema lazima upambane na viti vya enzi vilivyokamata watoto wako, vilivyokamata masomo yako, vilivyokamata utajiri wako na heshima, vilivyokamata kuinuliwa kwako kiuchumi na kiroho. Lazima upambane na kiti. Kiti kisipoanguka, lazima yule ataendelea kukutawala, maana yeye ni msemaji wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunauangalia huo ulimwengu wa roho giza, namna ambavyo unaleta shida. Kuna watu walipewa fimbo, anakabidhiwa fimbo, anaambiwa fimbo hii itakutunza, ukaitunze, ni fimbo yako. Wengine walipewa nini? Kigoda, anaambiwa kaa, hichi ni kigoda chako, ukakiweka wapi? Chumbani, weka na hiyo fimbo. Wengine walipewa mkuki, anapewa mkuki, anaambiwa huu ndio silaha yako, nenda ukaiweke. Kumbe hajui, kumbe ni madhabahu ya kiti. Kuna kigoda, kuna upinde wenye mishale, kuna mkuki, anaambiwa kakae nazo. Na mwingine alipewa kaniki, nguo nyeusi ile, anaambiwa hii ukaitunze, itundike chumbani, aiweke kwenye nini? Kwenye sanduku, weke kwenye kabati na asitumiwe. Kaniki nyeusi na nguo nyekundu, anaambiwa kaziweke, hizi ni za babu zangu, wewe ziweke tuko ndani. Lakini katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho ni madhabahu. Anaweza kuona kwamba ni mambo ya kawaida kabisa hayo. Ni mambo tu ya kawaida, nimepewa na bibi, kweli kuna shida gani bwana? Ni bibi yangu najua ananipenda, ni babu yangu najua ananipenda, amenipa ukombozi.
Lakini katika ulimwengu wa roho huyu amepewa ukinitaukuza jamani, nitamwenzi. Wengine walipewa ile ngao,
Awe na uhakika ile madhabahu itamtesa.
ile imetengenezwa na ngozi.
Awe na uhakika ile madhabahu ya vita alivyopewa itamtesa, kwa sababu amepewa vitu ambavyo sio mpango wa Mungu. Je, kwenye maisha yako uliwahi kupewa nini kama kiti? Tusimwone shetani sana na majeshi yake sana na mapepo yake sana, tusiyaone hayo, tumwangalie Yesu Kristo, tumwangalie Bwana Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, huyu Mungu wa mbingu na nchi. Oh, mapepo yako chini yake, wachawi wako chini yake, kila kitu kiko chini yake. Kwa ukiwa na Yesu kila kitu kinakuwa chini yako. Na kila mamlaka yako ikapita sahihi.
Mamlaka ya
Jiconnect, jiunganishe na madhabahu. Rikarabosaka riporobosaka, kila mamlaka iliyosimama dhidi yako, iwe ni ya kipepo, iwe ni ya magonjwa, iachie, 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 iachie. Inapita ndani yako, inapita ndani yako. Out! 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 Sogeza mtoto wako. Out! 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 Mwaka wa 15 mko naye. Ni mwaka wa 15 mko naye. Haya, mwondoke, jivue mara moja. Viti vya enzi vya kifamilia kwa alikozaliwa kwenye nyumba ya baba yake, vikuachie, vikuachie. Aka kila viti vya enzi, ondoka, wachie. Out! Out! Wachie. Get out in the name of Jesus. Mapepo ya utawala. Baraka zako, pokea baraka sahihi. Mungu ameshasikia maombi yako. Mungu ameshasikia maombi yako. Yale ukiomba kila wakati ameshasikia majibu. Pokea kufunguliwa kwa uzima. Ewe roho ya kuchanganya akili, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka kwa mama mtumishi wa Mungu, toka, toka ewe roho, toka roho, toka mapepo, toka roho ya kuchanganya akili, toka machie, toka machie, toka, jivue, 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 toka, jivue, toka na mapepo ya nyakati. Tunaangusha viti vya enzi, tunaangusha viti vya enzi, tunaangusha viti vya enzi, tunaangusha viti vya enzi, tunaangusha viti vya enzi. Out! Fire! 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 Moto nao, ni moto nao. Angusha viti vyao, bomoa nyumba za manyasi huko kijijini alikozaliwa, kwa baba yake alikotokea, viachie kila kiungo kikombolewe kwa damu ya Yesu. Pokea uzima na nguvu ya Mungu pita ndani yako sasa. Kwanza sasa, nguvu ya Mungu pita ndani yako.